Makala ya mapambano. Mimi ni Frank Murimi. Waziri Peter Munya, nasikia ulifungiwa uwanja kule Tharaka.
Minister wa Kenya unamfungia asiingie uwanja, hiyo ni heshima?
Hapana mheshimiwa, hebu waambie vile umetembea hii Kenya.
Mimi nimetembea Mandera, sijawahi fungiwa uwanja. Nimeenda huko Wajir, nimekuwa Busia, hakuna mahali ya Kenya sijaenda kama waziri wa kilimo na sijawahi fungiwa kiwanja.
Na wapi kwingine?
Ni hapa nyumbani Tharaka Nithi nitafungiwa kiwanja?
Gavana Muthomi Njuki, kwa nini unamfungia Munya uwanja?
Mheshimiwa Rais ametuma Munya huku akamwambia akuje ahakikishe kila mtu Tharaka Nithi atapiga kura kwa Raila Odinga na ahakikishe kwamba gavana wa Tharaka Nithi atakuwa wa Azimio.
Ni ukweli Munya?
Aliye na macho haambiwi tazama.
Unamwambia Rais Uhuru aje?
Mimi naambia Mheshimiwa Rais, sisi hatuna ubaya na message yake, lakini asitume Munya huku kwa sababu Munya na Tharaka Nithi ni kama maji na oil.
Muthomi Njuki, unataka nani atumwe Tharaka?
Madam anaitwa CS Margaret Kobia.
Na nani mwingine?
Mutahi Kagwe.
Hivi utaki Munya atumwe? Kwani anawafanya nini huko?
Munya anatumumunya ni kama sumu.
Hayo ya kwenu. Waziri Munya, nani walikula pesa?
Viongozi wenu wakapea matenda marafiki yao, pesa ikakuliwa, miradi ikakwama.
Kawira Mwangaza, nasikia unasimama bila chama. Ni kwa nini?
Parties are good, lakini wakati mwingine haziko sawa.
Mbona wakati mwingine vyama haviko sawa?
Zinaua ndoto.
Endelea Bishop Kawira.
Development is a function of an individual, not parties.
Jambo kama hilo ushawahi kulishuhudia?
We have witnessed that in Meru County.
Wapi?
A governor in a very powerful party with zero development.
Kiraitu Murungi, utamjibu Kawira?
Mambo ya mama mimi sitaki kuongea, najua wazee hawashindani na mama.
Kama utamjibu basi acha tumpe Kalonzo Musyoka, mwana Mukamba.
Ndugu Weta ni ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Wewe ulienda Azimio, Weta yuko Kenya Kwanza, unamuuliza nini?
Ingekuwa furaha sana kama angejiunga nami. Tumekula tear gas pamoja under CORD, under NASA.
Weta mjibu Kalonzo. Nadhani unacheka ukikumbuka vile mlikula tear gas.
Mimi siwezi rudi.
Uko na uhakika mtashinda uchaguzi wa urais?
We are going to form government. We are going to win this election.
Haya, Kithure Kindiki, naona unainua mkono. Una yepi?
Wewe mzee wa kuzimia, umesaidia kiongozi wetu Uhuru Kenyatta kuharibu uchumi wa Kenya.
Kwanza punguza hasira bwana. Acha Manueta aendelee. Weta, tofauti ya mrengo wenu wa kisiasa na mirengo mingine ni ipi?
Upande moja kuna Rais Uhuru Kenyatta na wale watu ambao baba yake alikuwa, baba yake alikuwa, baba yake alikuwa. Na upande wetu ni sisi na nyinyi wananchi ambao baba yetu ni baba yetu tu, hakuwa mtu yeyote.
Kule Nairobi, seneta mteule Beatrice Kwamboka, pigia mrengo wa Azimio la Umoja kampeni. Uwanja ni wako.
Embakasi oye!
Oye!
Embakasi oye!
Oye!
Wapi kura ya Raila Amolo Odinga?
Sema jina lako.
Kwa majina anaitwa Senator Kwamboka.
Umenyamaza? Oh, kumbe umeanguka mheshimiwa. Pole sana. Msaidie kusimama na umwambie pole.
Sorry, sorry, sorry. Pole sana. Shetani ashindwe.
Hashindwe.
Shetani ashindwe.
Hashindwe.
DJ, DJ.
Yaani DJ, badala umsaidie mheshimiwa, unamwekea ngoma jamani. Hii mikutano yako Raila huwa ina nini? Unakumbuka pia ukianguka kule Malindi baada ya kusema haya?
Punda imechoka.
Acha tuache hayo na shetani. Nasikia kule Bungoma mnalewa vilivyo.
Imekuwa juzi nikaenda kwa jirani yangu nikapata huko kinywaji, sikukunywa hapo, nilibeba.
Hii pombe imewaua watu watano. Na wewe ulipokunywa ulikaaje?
Kasikia kwa kitu kama kizunguzungu.
Hii pombe walikunywa ni gani?
Pombe haramu ile inaua watu, yeye alikunywa.
Huyu alianza kukunywa kutoka lini?
Alianza kukunywa Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu.
Yaani siku tatu zote. Haya, nasikia mwenye pombe ni mama. Yuko wapi?
Ni mgonjwa zaidi kwa wakati huu.
Naibu wa Rais Daktari Ruto, unataka kusemaje?
Shida ya Kenya, watu wengi wamekwama kwa kuzoea kukunywa pombe.
Hey, Ann Kananu, gavana wa Nairobi, karibu sana Tharaka Nithi. Ambia hawa watu jambo.
Nataka niwaambie kwa historia ya Tharaka Nithi hatujawahi kaa nje ya serikali.
Endelea gavana.
Mtu miaka 10 katika serikali, kwa nini hajatengeneza hii barabara ikuwe na lami itufikishe Siaka Nyinga?
Hebu tuachane na huyo mtu unasemea. Hiyo barabara inatufikisha Chiakanyinga ama ni Chiakariga?
Siaka Nyinga.
Acha mchezo gavana Kananu. Sema Chiakariga.
Siaka Nyinga Market.
Sitawezana nawe. Najua umezoea majina ya Nairobi kweli. Endelea.
Huyo ni mtu ambaye ameweka tumbo yake mbele kuliko nyinyi wananchi wa Siaka Nyinga. Tuko pamoja?
Hapo Chiakanyinga tuko sawa mheshimiwa. Makala ya mapambano.